Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutukutana mkutano pembe zote ambazo tunayo mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Marioo, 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 unaambiwa ni kijana pekee ambaye kwa sasa anatoa magoma ya kweli, yani anatoa ngoma ambazo Baba Levo mwenyewe aliweza kusema kwamba hakuna msanii yote hapa Tanzania kwa sasa ambaye anafanya kazi, anatoa nyimbo ambazo zinaenda mjini kama Marioo. Kwa maana yake hata yeye mwenyewe Baba Levo anakubali, anamkubali kweli kweli. Anasema kwamba hakuna msanii yoyote ambaye anamfikia magoma makali kama Marioo. Sasa Marioo bana, siku ya leo anaachia video yake nyingine tena, na hii video vixen wa hum ni mwanadada Paula. Mara ya pili tena Paula anakuwa video vixen. Sasa watu wamekuja kuibuka hapa wakasema kwamba jamani, tumeanza kugundua kitu. Marioo anamtumia Paula kwa ajili ya kupushi mziki wake. Marioo anamtumia Paula kwa ajili ya kupushi mziki wake. Marioo mwenyewe amekaa chini akaona kabisa kumbe huyu mtoto ana nyota, acha niweze kumtumia kwenye video zangu, kwenye video au video vixen aweze kupush muziki wangu aweze kwenda mbali. Ni kiki by the way, lakini pia ameona kabisa kwamba huyu mtoto ana nyota ya kipekee. Rayvanny wakati huu akiwa anamtumia Fahyma kwenye nyimbo zake kama video vixen, huku Marioo pia anatumia nguvu nyingi sana kumtumia Paula kama video vixen. Rayvanny toka amerudiana na mwanadada Fahyma ni nyimbo mbili ambazo kamfanya kuwa video vixen. Lakini pia toka Marioo tetesi za kwamba yuko na Paula ni nyimbo mbili sasa akimfanya mwanadada Paula kuwa video vixen. Kwa hiyo maoni ya watu ni kwamba inaonekana wawili hao wote Marioo pamoja na Rayvanny wanaotumia hawa wanawake kwa ajili ya kutafuta kiki na kupush muziki wao, ni kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo umeona kabisa nikiwa na Paula kwenye video zangu, video zangu zitatembea. Nikiwa na Paula kwenye issue zangu za muziki nitaongelewa sana, nitabaki kwenye midomo ya watu. Wanaamini sasa hivi bila ukikata kwenye midomo ya watu kwenye mitandao ya kijamii kwa uzungumziwi, ukacha ku trend, basi na wewe pia kwenye muziki hautosikika. Kwa hiyo ndio maana hata tusije kashangaa akina Jay Melody kesho na kesho kutwa anaanza kudate na mwanamke ambaye ni mkubwa ili tu aweze kuzungumziwa, mwanamke ambaye ni mkubwa alafu ni star. Tutolee mfano labda Kajala, ushangae tu Jay Melody yupo na Kajala Masanja. Ni kwa sababu gani? Anajua kama nikiwa na Kajala Masanja nitakuwa nazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaanza kunitukana, wakinitukana mimi ndio natoa naachia mawe, naachia mawe kila kukicha, naachia muziki, naachia muziki. Kwa hiyo mwisho wa siku najikuta nazidi kutrend, nazidi kwenda viral, nazidi kuwa mkubwa zaidi kwa sababu ya vitu ambavyo vinakuwa vinazungumzwa na Watanzania na walimwengu. Kwa hiyo Marioo pamoja na Rayvanny akili yao ni moja, wanatumia wanawake zao kwa ajili ya kazi. Siku ya leo anachia video, anasema kwamba anaachia na anasema kwamba video vixen atakuwa ni Paula kama kawaida, na kweli kwenye kipande ambacho ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram inamuonyesha Paula pia yumo. Wasema hata apendezi kuwa video vixen huyu mwanamke hajui, bora Fahyvanny. Fahyma yeye anauhalisia kabisa. Wasema kwamba hadi hela zetu zirudi, video 8 mfululizo, vixen ni huyo huyo na wala hatotoi pesa ya video vixen. Wasema hapa sasa amejua Rayvanny anajua mambo yanayoendelea kati ya Paula na Marioo, ndio maana anawaiga. Wasema kwa kazi ya Paula kwenye video ni nini? Kama ile video ya Roni, picha inaanza amelala, picha inaisha amelala, huku nako ni hivyo hivyo na nguo zile zile. Waza kwanza amenuna kama akalazimishwa hivi, hamuonagi Zuchu jamani? Au uliambiwa kuchekacheka ndo mapozi. Naona wanachuana na DX wake kivumbi na jasho. Rayvanny anamtumia mwanamke wake kuwa video vixen, lakini pia huku Marioo anamtumia Paula kama video vixen. Wasema wanapunguza gharama bana, wanapenda kitonga sana hawa vijana wa Bongo. Hii video imekaa kinyamwezi sana, iko poa mno. Ismaila anauliza hayo majaketi ya winter, da kuna winter kweli? Maana sielewi kabisa kwa nini wanapenda kuvaa na wakati joto kama lote, au hawana nguo za sama. Kwa sababu video vixen kama kafosiwa kuwa kwenye video YouTube kuna waka siku hizi, mara Rayvanny mara Marioo na Paula, huku mambo yamekuwa ya moto kweli kweli. Wasema EP nzima video vixen ni Paula, hapo bado kidogo tu wachane. Ukiona kafanywa video vixen ujue kuachwa kupo nje na tena kuko karibu sana. Na mara nyingi watu wasemaga hivyo.
Kwamba ukiona mwana umeanza kutumika kama video vixen, basi ujue at any time mnaweza mkachana na huyo mwanaume wako. Kwa hiyo anamwambia kwamba kuwa makini sana. Wasema kaamua kukopi staili ya mume mwenzie Rayvanny kumtumia mwanadada Fahyma kuwa video vixen. Wasema kwamba anakaza mtaji usije ukaisha akaibika mwenzenu sio kampani, mwenzenu sio kampani, sio kapania. Wasema wimbo ni mzuri sana, kula chuma hicho, anatumiwa tu aisee, wanaume wana akili sana. Paula anatumiwa na mwisho siku atakuja ajute. Mimi namwambia kama utani, atakuja kujuta kwelikweli na atakuja kuamini maisha yake yote atakavyokuja kutumiwa na kuja kuachwa. Wanaume akili zao tunawajua sisi. Wapo kwa ajili ya kukutumia tu kwa manufaa yao, alafu mwisho wa siku wanakuacha kama walivyokukuta. Anyway, mimi nakupa pole, ila nakuambia pia usije ukaachwa baadaye ukaanza kulia ukasema kwamba wanaume ni wabaya. Basi kwamba kwa hiyo MARIOO na yeye pia ameamua amtumie huyu binti kwenye video zake. Jamani, mbona wote Rayvanny pamoja na MARIOO ni kama vile wanafanya vitu kwa kushindana, ni kama vile wanafanya vitu kwa kushindana. Huyu anafanya hiki, huyu anafanya kile, huyu anafanya kile, huyu anafanya hiki. Unasema kwamba sasa hivi mbona hashuti video nzuri jamani, au kwa sababu budget imegoma, ameshaingiliwa na wanyonya damu hawa. Mbona sasa kwamba mbona wanamgeza Rayvanny jamani? Paula inabidi ajifunze jinsi ya kuwa video vixen. So ndio raha ya kuchukua piskali awe wauza maharage, acha waendelee kunuka majiko. Kwa sababu bonge moja la msanii anajua mpaka anajua tena. Kwa sasa ndo msanii kwenye mwenye hits nyingi, ila sasa basi tumechoka amapiano ndugu zangu, tunataka utoe nyimbo zingine. Amapiano kila siku jamani, tumechoka. Hapa sio South Africa, toa nyimbo zingine mzee. Amapiano wachie watu wa South Africa. Basi kwamba Paula unatumika, narudia tena, Paula unatumika, kuwa makini sana. Huyu mwanaume anakutumia, baada ya hapo atakupiga chini, utapigwa kibuti, utaendelea na maisha yako ya udangaji tena baada ya kuwa umeachwa. Ni bora ungetulia ukaacha kutumika kwenye mavideo vixen, ukaanza kufanya shughuli zako zingine. Kama ni mtaji akupatie mtaji, ila sio kuwa video vixen, maana yake unatumika na baada ya hapo utaachwa. Kuwa makini sana, tunakuambia kama utani, take care, kuwa makini utapotezwa. Kwa wanamuonya mara mbili mbili kwamba awe makini sana, asijisahau maana atapotea. Wanaume bana wana akili za ajabu, wanakutumia, wanakudanganya, alafu mwisho wa siku wanakuja kukubwaga. Kwa uwe makini sana. Bana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sio una maoni gani? Wewe comment yako chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja, maana kama unakuja kabisa kupata zote ambazo sisi daily tunapita nazo kutembea baadaye inapojaa Akibrace. Naitwa Kelly, Mr. Update wako.